Jeshi la Marekani limetumia kwa mara ya kwanza droni za baharini zisizo na rubani aina ya Corsair katika mashambulizi dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa ya CENTCOM, hii ndio mara ya kwanza kwa vyombo hivyo visivyo na rubani kutumika katika operesheni za mashambulizi wakati wa vita. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, CENTCOM ilisema kuwa kwa kutumia droni kadhaa za baharini za kujitoa muhanga, vikosi vya Marekani vilifanikiwa kushambulia kituo cha matengenezo ya manowari na meli nchini Iran. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, droni tatu za Corsair zilipiga eneo la Bandar Abbas na kufanya tukio hilo kuwa la kwanza kwa Marekani kutumia droni za baharini katika mapigano halisi. CENTCOM ilisema mashambulizi hayo yamepunguza uwezo wa Iran kuendelea kushambulia meli za kibiashara zinazopita katika eneo la Ghuba ya Uajemi na mlango bahari wa Hormuz. Mapema, CENTCOM ilikuwa imetangaza kuwa ilishambulia mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran, vituo vya rada vya pwani, uwezo wa makombora na droni pamoja na boti ndogo za kijeshi. Katika operesheni hiyo, Marekani ilitumia ndege za kivita, meli za kivita, droni za anga za kujitoa muhanga, droni za baharini za kujitoa muhanga kwa mara ya kwanza katika historia ya operesheni zake. Katika miezi ya hivi karibuni, CENTCOM imekuwa ikiendeleza matumizi ya vyombo vya baharini visivyo na rubani. Mwezi uliopita, droni ya baharini ya Corsair iliyotengenezwa na kampuni ya Saronic ilitumika katika operesheni ya kuokoa wanajeshi wawili wa Marekani baada ya helikopta yao aina ya Apache kupigwa katika mlango bahari wa Hormuz karibu na pwani ya Oman. Operesheni hiyo ilisimamiwa na Navicent kwa kushirikiana na kikosi cha 82 chini ya Task Force 59. Task Force 59 ni kitengo maalum cha jeshi la wanamaji la Marekani kinachojihusisha na matumizi ya mifumo isiyo na rubani pamoja na teknolojia ya akili bandia AI katika operesheni za baharini. Mwezi Aprili, CENTCOM ilitangaza kuwa ingepeleka droni za chini ya maji kusaidia kusafisha mlango bahari wa Hormuz ili kuhakikisha njia hiyo muhimu ya kibiashara inabakia salama. Brad Cooper alisema wakati huo, tumeanza kuanzisha njia mpya salama ya usafiri wa baharini na itashirikisha sekta ya usafirishaji ili kuhakikisha biashara inaendelea kwa uhuru. CENTCOM ilieleza kuwa mlango bahari wa Hormuz ni njia muhimu ya kimataifa inayochangia uchumi wa dunia, hivyo vikosi vya ziada pamoja na droni za chini ya maji vilitumwa kusaidia kuondoa hatari zilizokuwepo. Wakati wa vita, gazeti la The New York Times liliripoti kuwa Iran ilianza kutega mabomu baharini katika mlango bahari wa Hormuz, hatua iliyotishia kufunga kabisa njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa kimataifa. Takriban asilimia 20 ya mafuta yote duniani hupita katika mlango bahari wa Hormuz na asilimia 20 ya gesi asilia iliyoyeyushwa LNG duniani pia husafirishwa kupitia njia hiyo muhimu. Inakadiriwa Iran inamiliki kati ya mabomu ya baharini 2000 hadi 6000 pamoja na idadi kubwa ya boti ndogo zinazoweza kuyatandika baharini kwa haraka. Ripoti pia zimedai kuwa Iran ilipoteza rekodi za maeneo iliyowekwa baadhi ya mabomu hayo, jambo lililosababisha kutokujulikana kwa usahihi sehemu yalipo. Jeshi la wanamaji la Marekani linaendelea kuunda kizazi kipya cha vyombo vya baharini visivyo na rubani baada ya kufanya maboresho katika programu yake. Vyombo hivyo vinatarajia kuwa na uwezo wa kusafiri hadi maili za baharini 2500 bila kujaza mafuta, kubeba mizigo yenye uwezo wa tani 25. Vitafanya kazi mbalimbali zikiwemo mashambulizi ya kijeshi, upelelezi na ukusanyaji wa taarifa, usafirishaji wa vifaa. Jeshi la wanamaji la Marekani linasema mpango huo unatoa fursa kwa kampuni ndogo kushiriki katika ujenzi wa teknolojia mpya za kivita kwa kutumia suluhisho zilizokwisha kuthibitishwa kibiashara. Katika kampuni zitakazofaulu majaribio hayo yanayotarajiwa kukamilika mwezi Oktoba zitapewa kandarasi za uzalishaji wenye thamani ya dola milioni 15. Mbali na droni za baharini, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth ameagiza kuharakishwa kwa uzalishaji wa droni za gharama nafuu kwa matumizi ya kivita. Mwezi Disemba, CENTCOM ilianzisha kikosi maalum kinachoitwa TFSS chenye lengo la kuwapatia wanajeshi droni za kisasa kwa haraka na kwa gharama nafuu. Kikosi hicho tayari kimeunda kikosi cha droni kinachotumia mfumo wa Low Cost Unmanned Combat Attack System LUCAS ambacho kinafanya kazi katika Mashariki ya Kati. Droni za LUCAS zilizotengenezwa na kampuni ya Spartanworks zimeundwa kwa kufuata muundo wa droni za Iran aina ya Shahed 136 ambazo zimekuwa zikitumiwa sana Urusi nchini Ukraine pamoja na makundi yanayoungwa mkono Irani katika Mashariki ya Kati.